Figo ni kiungo cha kushangaza ambacho hufanya kazi muhimu kwa kuweka miili yetu safi na yenye afya kutokana na uwezo wake wa kutoa uchafu na sumu katika mwili wa mwanadamu. Kila ifikapo Alhamisi ya pili ya mwezi Machi, dunia huadhimisha siku ya figo, na kwa mwaka huu 2021 inaadhimishwa siku ya Alhamisi ya Machi 11, 2021. Na kauli mbiu katika siku hii ni ishi salama na ugonjwa wa figo. Ugonjwa wa figo huathiri sana utendaji wa viungo muhimu katika mwili wa mwanadamu. Miongoni mwa kazi za figo mwilini ni kutengeneza kemikali inayochochea utengenezaji wa chembe nyekundu za damu. Zinjibartv imefika hospitali ya Mnazi Mmoja na kukutana na daktari bingwa wa ugonjwa wa figo, Dr. Mariam Mohamed Hamadi. Na hapa anaelezea nini figo, kazi za figo na dalili za ugonjwa wa figo.
Figo ni kiungo kama kiungo kingine cha mwilini ambacho kina kazi tofauti zaidi ya tano, na ni kawaida kwa mwili wa binadamu ni viko viungo hivi ni viwili, kuna upande wa kulia na upande wa kushoto, na hufanya kazi nyingi kama kusawazisha chumvi chumvi mwilini, inasababisha kuweka kiwango cha maji mwilini katika kiwango kinachostahiki. Kazi nyingine ya figo pia ni kuweka kiwango cha uongezeko wa presha na kupungua katika kiwango kinachotakiwa. Inasawazisha kiwango cha kemikali pamoja na madini katika mwili. Kazi nyingine ya figo pia ni kutengeneza mifupa kwa kutoa chembe-chembe ambazo zinasaidia kuweka mifupa kuwa imara. Pia ni kutoa sumusumu mwilini ambazo hazitakiwi kuwepo katika mwili, na kuwepo kwa sumu hizo husababisha maradhi tofauti ambayo hupelekea mpaka figo kufeli na kupelekea athari kwa mgonjwa ambaye tayari ameshapata tatizo la kufeli kwa figo. Maradhi ya figo unaweza kuwa na dalili tofauti, japokuwa inategemea na sababu ya kupelekea kufeli kwa figo, lakini kuna dalili ambazo kila mgonjwa ambaye anaweza akazipata zinazompelekea kufanya wasiwasi au daktari kugundua kwamba pengine huyu mgonjwa ana tatizo la figo. Kwanza kuna kuvimba kwa uso na kuvimba kwa miguu ambayo hupelekea mpaka mgonjwa kutokuweza kutembea. Pia kuchoka sana, kuchoka mara kwa mara na kupungua kwa damu kwa wingi. Dalili nyingine ya ugonjwa wa figo ni kupungua kwa kiwango cha mkojo. Na dalili nyingine pia ya ugonjwa wa figo ni shinikizo la damu, pressure huwa inapanda kwa kiwango kikubwa sana ambacho hupelekea kumshtua hata daktari na kuanza kufanya vipimo vya kuchunguza zaidi tatizo la figo kwamba analo au hana. Kazi ya figo ni kutoa sumusumu zile ambazo zipo mwilini ambazo tunazitumia kama ni sumu ya kreatinini na sumu ya urea. Kwa hiyo kiwango cha kreatinini na kiwango cha urea ndo kinachotupa alarm ya kwamba mgonjwa anaweza akawa na tatizo la figo, pamoja na kipimo cha mkojo ambacho huwa tunaangalia kiwango cha protini ambayo inaotolewa kwenye mgonjwa. Kwa kawaida haitakiwi kuwemo kwenye mkojo. Magonjwa ya figo yako ya aina tofauti, lakini ukifikia hatua ya kufeli kwa figo ndo yako aina mbili. Kuna kufeli kwa figo ambayo ni ghafla, tumeeleza kwamba kuna hizo sababu kama labda malaria kali, kupoteza kwa damu kwa ghafla, mashambulizi ya bakteria, labda ndo hizo tunaziita severe infections, na nyingine ambazo unaweza ukatibu kwa muda mfupi na ukapata figo likarudi katika hali yake ya kawaida. Pia kuna huo upande wa kufeli figo kwa muda mrefu ambao ni tunaita sugu. Hii husababishwa na yale maradhi ambayo mtu mgonjwa huwa nayo ya muda mrefu, kwa mfano matatizo ya kisukari au matatizo ya pressure ambayo anakuwa nayo kwa muda mrefu, yanapelekea kudhoofisha figo muda kidogo kidogo, hata ikichukua muda labda miaka 4, 5 mpaka 6, wengine mpaka 10, ndo ile dalili ya kuonesha kwamba figo linaanza kufeli linaonekana.
Kwa hiyo matibabu yake pia yanatofautiana. Matibabu haya ya ugonjwa wa figo ambao uliofeli kwa muda mrefu ambao ni sugu, yanakuwa ni matibabu ya maisha yake yote, ambayo mara nyingi figo likifeli ni kuanzia pale katika ngazi ya 4 kuelekea ya 5. Figo likishakufeli kwa kipindi hicho, baada ya kufanya vipimo na kugundua kwamba mgonjwa yupo katika ngazi ya 4 na ya 5, matibabu yake makubwa ni kupandikiza figo jengine ili mgonjwa aweze kuendelea kufanya kazi zake kama za kawaida za figo, anawekewa figo jengine, tunaita matibabu hayo ya kupandikiza figo. Lakini kabla hujafika kwenye matibabu ya kupandikiza figo, kuna haya matibabu ambayo tunaita dialysis, ya kusafisha damu. Tunasafisha damu, tunaita hii kama ni daraja kufikia katika matibabu yale ya kupandikiza figo. Bila kusafisha damu huwezi kuenda moja kwa moja kwenye kupandikiza figo. Kwa hiyo mgonjwa baada ya kugunduliwa kwamba ameshafikia hatua ya kwamba apate matibabu ya kupandikiza figo na hana labda pengine nani wa kumpa figo, au kuna changamoto nyingi za kwamba labda pesa wapi akapandikizwe figo. Kwa hiyo kuna kile kipindi cha kwamba asafishwe damu ili zile sumu zitoke na aweze kuendelea na maisha yake kama kawaida, pamoja na kupunguza zile athari zinazotokana na yale matatizo ya figo.
Zinjibartv imezungumza na Dr. Mohamed Hamis Miraji ambaye anaelezea vipi mgonjwa wa figo anatakiwa kuishi na tiba zake, pamoja na kutoa wito kwa wanajamii pamoja na serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Figo au maradhi ya figo ambayo yako katika hii ya sugu yamegawika katika ngazi tano. Kwa hiyo jinsi gani ya wagonjwa wanatakiwa waishi nategemea na ngazi ipi ameshafikia. Kwa ile ngazi ya kwanza mpaka ya tatu itategemea sana kuwa makini sana yule mgonjwa na kile ambacho kilompelekea lile figo lake likashindwa kufanya kazi ipasavyo. Kama tulivyotangulia kusema kwamba mara nyingi haya magonjwa ya kimwili ambayo presha, kisukari na mengineyo au mashambulizi yaliyokuwemo kwenye system nzima, kwenye mwili mzima wa binadamu. Kwa hiyo yale tunaangalia ni chanzo ni kipi. Tiba hasa ni kutatua kile chanzo, kiini cha kitu. Kwa hiyo kama ni pressure, hapa mgonjwa huyu tunamtaka yeye awe anajitahidi kwamba dawa zake ambazo ameandikiwa, ameambiwa na daktari awe anatumia, basi asiache. Na vile vile kuna mambo mengine pia atakuwa ameambiwa ya kupunguza pressure isipande, kwa mfano kama kupunguza kula chumvi na mafuta na vitu kama hivyo. Pia ni masuala kama hayo yanatakiwa awe anayafuata ili kuweza kuishi au kuendana na utaratibu wa pale ambapo daktari wake alimtaka yule awepo. Kwa hiyo kwa mfano kama kafikia kwenye hizi hatua hizi ambazo au hii ngazi hii ya tatu au ya pili, inawezekana akiwa anaendelea vizuri na huu utaratibu au haya ushauri ambao akapewa na daktari, akarudi hata kwenye huku hatua ya mwanzo na akawa yuko katika hali nzuri. Na wale ambao wako tayari katika hii hatua au wako tayari katika upandikizwaji ama hao ambao tayari wapo kwenye hii kusafishwa damu, hawa nao pia ni masharti yao pia watatakiwa pia kufata kama daktari alivyoshauri, hususan kwamba wawe wanavyopangiwa siku ya kwenda kusafishwa wawe wanapata, wawe wasikimbie zile siku, kwa sababu kutokwenda au kukimbia kufanya ile tiba halisi ya kusafisha inapelekea kuleta zile athari ambazo zinatokana na kwamba kwa nini hajasafisha. Kwa sababu tunajua kwamba figo linafanya kazi masaa 24 siku 7 kila siku. Lakini yeye kwa vile yake tayari halifanyi kazi nzuri, atatakiwa pengine kwa wiki afanye mara mbili au mara tatu. Anapokimbia kwamba mara 7 haijafanyika na mara mbili pia hajaenda, kwa hiyo zile athari ambazo zinatokana na ukosefu wa kusafishwa zinatokea haraka. Kwa tunasema kwamba ile maisha yake kuyasogeza, yani anayasogeza kwamba kuhatarisha maisha yake. Hii kujikinga na ugonjwa wa figo ni sio figo peke yake, ni maradhi mengi tu ambayo tunatakiwa tuwe tunajikinga. Nasema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo kwanza tuwe tuna tabia ya kucheki afya zetu. Kwa wale ambao tushafikia age fulani, labda kwa kila mwaka pengine japo mara moja huwa unacheki afya yako. Alafu vile vile lishe. Lishe nayo ni muhimu sana katika kusababisha kwamba mtu upo katika afya nzuri. Sio ya figo peke yake, hata moyo, maradhi mengine, kensa, kwenye vyakula navyo kuna umuhimu wake.
Kwa hiyo pia tuzingatie chakula tunavyokula. Pia vile vile kufanya mazoezi. Mazoezi ni nini moja ya ni hatua moja ambayo inatusaidia sana katika kujenga afya zetu vizuri. Unapofanya mazoezi, unapunguza, unatoka joto, unapunguza kiwango cha maji mwilini, unapunguza, unatoka nini zile jasho, chumvi chumvi zinatoka, pia na mafuta mwilini yanapungua, ambayo pia nayo yanapelekea pengine kuziba kwa mirija ambayo inapeleka damu kwenye figo. Ikiziba nayo pia ni tatizo la figo pia huanza. Kwa hiyo kufanya kule kupunguza kwa mafuta nako ni hatua moja ambayo itapelekea kwamba tunajikinga na hizi maradhi. Kwa hiyo wale ambao tayari washagundulikana, basi ushauri wa daktari inabidi wawe wanaufuatilia vizuri sana, hususan wanavyoambiwa kliniki unatakiwa uje tarehe fulani au unatakiwa dawa hizi usile, kwa sababu inawezekana watu wengine wakawa washapangiwa dawa kula dawa hii, lakini imeisha kwa muda fulani, siku ya kliniki bado hawezi yeye tena kuja, anasubiri mpaka kliniki ifike ndo aje tena, ambapo siku kadhaa hapo kashacha dawa. Alafu vile vile kitu cha kutumia, kwa sababu tuna utamaduni wetu si kama ni Waafrika kutumia dawa zetu za kiasili na nini na vitu kama hivyo. Tunapenda kuchemsha miti au za kisuna na zimeingia mara hii. Nazo ni moja wapo ambayo siku hizi tumezigundua kwamba zinapeleka sana athari ya figo kushindwa kufanya kazi au kufeli kabisa kwa figo. Kwa hiyo nazo hizi tusitumie tu kwamba naumwa na ukucha nikatumia hii dawa. Angalia ushauri, kwa sababu hatujui kiwango ambacho kimo mle. Dawa nyingi ambazo tunakula, dawa ni sumu, inatibu na inaathiri kwengine, na dawa zote zinatolewa aidha kupitia njia ya figo ama kupitia njia ya ini. Wakati inatolewa, kama ile dawa ni kali sana, ile njia ambayo inatolewa ndio inaenda kuathiri. Tujalie kwa mfano kanywa dawa hizi ambazo ile kwenye mwili isikae, kesha tibu tu itoke, imetolewa kupitia njia ya figo, lakini ni kali sana, kwa hiyo inaathiri zile tuseme chembe chembe au seli za ile figo ambayo kama daktari ashalisema kwamba ni kiungo. Kwa hiyo linapelekea kwamba inapelekea athari. Kwa hiyo tujitahidini sana na hizi dawa ambazo tumezikuta, lakini nazo pia zina athari yake. Hakuna ile data ambazo kitu hichi usile kitakupelekea figo kufeli, lakini baadhi katika, kwa mfano samani kidogo kwenye huku kwenye dawa hizi, dawa ambazo za maumivu kama kina diclofenac hizo tunakula Brufen, nazo kuizila kwa muda mrefu. Na watu siku hizi watu wengi akiumwa tu ana madaktari wako mpaka mitaani, kula diclofenac meli nisaidia, maradhi ya mwenzio sio ya kwako. Inawezekana dalili ni zile zile, lakini matibabu yenu yakatofautiana. Kwa hiyo kula kwa muda mrefu nazo zinapelekea ile mishipa ambayo inapeleka damu kwenye figo inaathirika, kwa hiyo figo nalo linaleta athari. Kwa hiyo ni chakula hasa kwamba kitapelekea hivyo, wakati figo halina matatizo, hujagundulikana kwanza kwa hatua zile, hakuna kitu kama hicho kwamba hichi usile moja kwa moja. Lakini pale tayari ushakuwa una hatarishi au tayari ushagundulikana una matatizo haya ya figo, kuna vyakula wewe tutakwambia usile, kwa sababu kama mtangulizi daktari mwenzangu alivyosema, kazi ya figo ni kuchuja, kutoa sumu mwilini na kuweka sawa kiwango cha maji. Kwa vile vyakula ambavyo vitaongeza maji mwilini, kwa mfano tikiti ni la kiwango kingi cha maji. Kwa hiyo kama tikiti lile wewe ukilila na figo lako tayari halitoi au haliweki sawa kiwango cha maji, kwa hiyo unajizidishia maji mwilini. Kwa hiyo tutakwambia usile moja kwa moja, itategemea na upo katika zile ngazi gani. Tunaweza tukakwambia usile ama kula kidogo sana, usile kama yule mtu ambaye tayari ashakuwa hana tatizo. Au na kwa mfano na vyakula vingine hivi vyenye madini ya potassium, kwa mfano kama ndizi, batata, embe, chungwa, vitu kama hivyo kidogo vina madini mengi ya potassium mwilini, ambayo potassium nayo inakuwa pia inatolewa katika kupitia njia ya figo. Figo limekuwa ufanisi wake umepungua, kwa hiyo au haufanyi kazi kabisa, kwa hiyo havitolewi hivi haya madini ya potassium mengi yaliyokuwemo mwilini hayatolewi ya kutosha, yakibaki mwilini yanakuwa ni hatarishi kwenye moyo. Kwa tunachofanya tunaambia mgonjwa vivi vyakula ambavyo vina madini haya mengi asitumie. Tuna wagonjwa ambao wapo katika matibabu ya kusafisha damu, wagonjwa kama 40 ambao wapo sasa hivi tayari, wagonjwa kama 43 ambao hao ni wanakuja mara mbili kwa wiki ama mara tatu, itategemea na hali ya mgonjwa kipindi kile ambacho tumemuona. Kwa upande wa kliniki, kwa mpaka sasa tuna kliniki kwa wiki mara moja, ila tunakuwa tunaona wagonjwa minimum wagonjwa 20 kwa hiyo siku moja. Kwa hiyo minimum, lakini pale wanaweza wakazidi kutegemea na, lakini kwenye listi yetu lakini inakuwa wako 20 kwenye wale ambao tulitaka tuwaone kwa siku ile, lakini wanaweza wakazidi wengine ambao wametoka vituo tofauti tofauti. Kwa hiyo ni tatizo lipo kubwa na limekuja, labda tuseme ndo limegundulikana sasa hivi tu kwamba no, lipo tangu zamani, labda bado tulikuwa wataalamu hawapo wakafanya nini, lakini lipo na wagonjwa tunao wengi kwa kweli, na service au huduma inotolewa au wengine tayari washafika ile hatua kwamba wanahitaji kusaidiwa, yani kusafishwa damu ili wapate maisha yaende vizuri, lakini kutegemeana na wingi wa watu inakuwa tunashindwa, kwamba wingi wa wale wagonjwa tuliokuwa nao na kwa yeye tunamwambia asubiri kidogo. Hii imeanzishwa na awamu iliyopita, changamoto zilikuwepo. Kwa hiyo tungeomba awamu hii ya 8 kuwa iwepo kwanza, iwe karibu na madaktari hawa ambao wanatoa hii huduma, ili kwa sababu changamoto ya leo haitokuwa sawa na ya kesho. Kwa hiyo akiwepo karibu muda mara kwa mara atakuwa wanapata kujua zaidi nini kinahitaji kuboreshwa. Lakini kwa sasa tunaomba kwamba kwanza tupewe zile facility ambazo au vile vitendea kazi ambavyo mgonjwa anahitaji, yani viwe viwepo muda wote. Pia ni vile vile kama ni sisi madaktari, udaktari sio kama msahafu. Udaktari unabadilika kila siku. Kwa hiyo tungeiomba hii awamu ya 8 hawa madaktari tuliokuwepo wawe wana mpango wa kuwaendeleza kitaaluma ili tuweze na sio kwenda juu zaidi. Kama daktari alivyosema, sasa hivi sio hii shughuli ya kwamba kupandikiza haipo hapa, lakini wenzetu tayari washaianzisha. Kwa hiyo na sie tupewe taaluma zaidi, yani tupewe nafasi ili tuweze kujikuza zaidi kitaaluma katika huu upande wa kuwashughulikia wagonjwa ambao wana matatizo ya figo.
Kuadhimisha siku ya figo duniani mwaka huu ambayo itakuwa ni tarehe 11 mwezi wa 3 2021 kwa kutumia kauli mbiu yetu inayosema tuishi vizuri na ugonjwa wa jinsi ya kuishi na ugonjwa wa figo, ambayo ni jinsi ya tunachukulia hapo jinsi ya kuishi na ugonjwa wa figo ni kufuatilia katika familia, hospitali, serikali pia inaingia kwa ujumla. Kwa familia, jinsi ya kuishi na ugonjwa wa figo ni kwamba familia nzima iwe karibu na mgonjwa yule ambaye tayari zaidi yule ambaye tayari ameshaanza matibabu ya usafishaji wa damu, kwa sababu wanatakiwa wagonjwa wawe vizuri kisaikolojia. Kwa hiyo familia lazima iwe karibu nao. Kihospitali kwamba zile huduma ambazo wanaozitaka zote zipatikane kiurahisi na kiukaribu zaidi. Kwa mfano, wagonjwa wanaofanya matibabu haya ya kusafisha damu, kuna dawa maalum ambazo wanahitajika kupata kila wanapofanya haya matibabu ya kusafisha damu ambayo tunaita dialysis. Kuna hizi matibabu yanayotakiwa, kuna kiwango chake. Kuna wakati mgonjwa anatakiwa afanyiwe mara 3 kwa wiki. Kwa hiyo kuna ukosefu wa kwamba haiwezekani kufanyika kwa muda kwa mara 3 kwa wiki, labda atafanya mara 2 au mara 1. Tukizungumzia kiujumla ni kwamba matibabu ya kusafisha damu ni yana gharama, na gharama ni kwa upande wote, ni kwa upande wa familia pia kwa upande wa serikali.
Ni vyema kila mmoja akapima afya yake mara kwa mara ili kutambua hali yake ya afya. Endapo atatambuliwa kuwa na ugonjwa wa figo, anashauriwa kutumia huduma za afya kulingana na ushauri atakaopewa na wataalamu wa afya.
Mtazamaji wa Zinjibartv, kama ambavyo umeweza kuwasikia watabibu ambao wametuelezea kuelekea siku ya figo duniani, na tumefika katika kitengo ambacho hutumika kwa ajili ya ubadilishaji wa damu kwa wagonjwa wa figo, na hii ni baadhi ya mashine ambazo hutumia wagonjwa hawa kwa ajili ya kazi hiyo. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usiache kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.